Sema bilisi sasa hayuko. Hayuko, chaji yake ipo. Kwani simu kuitia chaji leo itafika lini? Kesho, kesho kutwa. Chaji ya bilisi bado ipo. Na ndio maana utakuta sasa hivi mchana wa Ramadhani mtu anakamatiwa. Juzi kakamatwa mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo na maana chaji ya bilisi bado ipo. Tuachane na huyu bilisi kwa kusoma Qur'an. Na ukisoma Qur'an bilisi anakimbia. Kwa hivyo tujitahidi sana tuisome Qur'an na tutoe sadaka kulisha maskini. Tumejifunza kwamba tunataka tulete maji msikitini, maji japo ya drop. Wewe si lazima uwe na pesa nyingi. Ndio Ramadhani imeisha. Lakini ilikuwa wewe hata hiyo nani chukua nani fanya nani kilo moja yako sijui kilo nusu, nenda kanunue tende 6,000, mwambie imam, bwana, ile tende ya msikiti na hijaliza. Na yule kaleta 6,000, yule kaleta 6,000, yule kaleta 6,000 basi. Au watu wangelikuwa funny enough, au maimamu nao maimamu wavivu wa kufikiria sana, mpaka wasaidiwe fikra. Nyie maimamu, Ramadhani inayokuja fanyeni hivi, anzisheni mfuko wa tende. Mnasema kwamba jamani nye tende ghali, sawa? Ana 1,000, ana 2,000, ana 3,000, atie hapa, tutanunua tende kwa pamoja, tutafanya nini? Tutalisha maskini. Mpaka msaidie fikra, hata kama hizo pia hamjui. Bilisi amewazunguka. Kwa hivyo mfuko huu ungekuwasaidia sana, kila maskini angetoa shilingi 100 tu, angepata kokwa moja ya tende. Maana kokwa moja ya tende dukani haiuzwi. Msorobo sijui shilingi ngapi sijui, lakini ukiambia nipe kokwa hupati. Lakini kama utawekwa mchango kama huo utasaidia. Na sadaka tuwe tunatia sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka inakuwa kivuli katika kivuli cha peponi, yani katika kivuli cha akhera. Yani kabla watu kufufuliwa kutakuwa na jua kali, katika jua hilo kutakuwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Kivuli hicho kitapatikana kwa kutoa sadaka. Sadaka itamsaidia mtu kupita katika sirati. Sirati pale kupita pana tabu, sadaka itamsaidia. Sadaka itafanya mtu aishi sana. Sasa hivi tunapenda sana kuishi sana, kwamba utaishi muda mrefu sasa afurahi. Kwa hivyo sadaka itakusaidia kuishi sana, hasa ukiwapa sadaka ndugu zako na jamaa zako. Mtu mmoja aliniuliza, sasa uhai wa kila mtu si umekadiriwa? Sasa utaishi vipi sana? Mungu naye atizama tena anakujua. Utatoa sadaka anakupa miaka 80, anakupa 100 kwa sababu ya sadaka yako. Hutoi sadaka anakupa miaka 20, 30 basi. Si hiari yako utaki kutoa sadaka. Kwa hivyo mtu mwenye kutoa sadaka ataishi sana, na sadaka zinazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Ukiwa una jambo lolote lile, lolote lile, na unashafanya dhambi sana, binadamu kwa kuteleza ni kawaida. Wewe mwambie Mwenyezi Mungu, mimi naomba msamaha, alafu chukua pesa mwambie, ewe Mwenyezi Mungu, sadaka hii naomba unisamehe, alafu naomba suala hili nisifanye tena kwa nguvu zako na kwa sadaka hii. Wallahi utafanikiwa. Hata kama mtu ulikuwa unaumwa anataka kwenda sijui wapi kutibiwa sijui India na nini, hebu toa sadaka kwanza. Sema wewe Mwenyezi Mungu, natoa sadaka pesa hizi kwa maskini, mgonjwa wangu huyu apoe. Wallahi billahi, kuna mtu bwana alikuwa tayari kashaandika kwenda India afanyie operation, kenda zake akatoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haya, anafanyiwa vipimo vya mwisho kupelekwa India, mbona yale maradhi hayako? Kucheki tena vipimo yashaondoka, yameondoka kwa sadaka. Toa sadaka. Na sadaka si lazima una kingi, hicho kidogo ulikuwa nacho, yani hicho hicho kidogo ulikuwa nacho, hicho hicho toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sadaka tumejifundisha kutoa sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tuendelee kutoa sadaka baada ya Ramadhan. Na sadaka hebu peleka nyumbani. Watu wengi wanakaa mjini mjini hivi, majumba mageti mageti, kafunga ana geti, alafu kati ya umeme misumari ya kuchoma, kati ya umeme analipa bili hiyo, alafu anafuga na mbwa na kuibiwa anaibiwa. Sasa hebu toa sadaka, umuombe Mwenyezi Mungu ulinzi. Sadaka inahifadhi mali. Ikiwa mali yako inatolewa sadaka, haitoibiwa ovyo ovyo. Hii nani hii kuweka walinzi, kuweka sijui nani gani, haikusaidii sana. Utaibiwa tu duniani, utatiwa mjini tu, wewe mjanja utatiwa katika ujanja. Jambo jingine ambalo tunajifunza katika mwezi huu, baada ya kumalizika saumu tufanyeje? Jamani, baada ya kumalizika saumu kuna ibada ya hija.
Kuna ibada ya hija kwa wenye uwezo, na wenye uwezo hapa Unguja sasa wengi wengi wana uwezo, sababu huku kwa mfano hapa ndo Mombasa eh? Ukimuuliza mtu wewe nyumba yako umejenga kwa kiasi gani, sifikiri kama kuna nyumba milioni 5 wala 6 hapa. Hicho kiwanja nasikia milioni 100 sijui ngapi siku hizi, Allahu aalam. Juzi nasikia kimeuzwa hapo milioni 100 kiwanja. Bila shaka wewe ulinunua zamani ndio, lakini nyumba yako ujenga kwa shilingi ngapi? Hata ukose pesa za kwenda hija. Hiyo gari yako ulinunua kwa shilingi ngapi? Hujajipanga tu basi. Watu wengi uwezo wa kwenda hija wanao, lakini hawajajipanga kwa ajili ya hija, hawajaweka umuhimu. Unaweza kumkuta mtu ana nyumba 5 6 zote zake yeye, hija hajaenda. Unaweza kumkuta mtu amechaguliwa mheshimiwa, kawa sijui mkuu wa nani, kawa mkuu wa nani, kawa mkuu wa nani, anatoka kwenye vitengo tu, hija hajaenda. Kashafika mtu Marekani, kashafika mtu Uingereza, kashafika Ufaransa, lakini hija hajaenda. Hii ni kwa sababu hija hatujaweka umuhimu. Na nyie mliokuwa hamna uwezo wa hija, hamtaki tu kwenda hija. Kwenda hija rahisi, kwani lazima uwe na uwezo? Hii Ramadhani nzima siku 10 ili lote zinakubaliwa dua, au sio? Lailatul Qadr. Wewe piga Lailatul Qadr, Mungu nijalie nende hija, Mungu nijalie nende hija. Wallahi billahi tallahi utakwenda. Nimesharudi hija kwa dua tu basi. Sina pesa moja. Tena nimekaa nikaambia ushakwenda hija bado sijaenda. Haya basi takatarisha nani passport unayo nayo. Afu nikaambia ile safari ya hija imeahirika. Kasema ile dua yangu ina maana haikukubaliwa. Basi. Baadaye na sasa unayo, njoo njoo. Kwa hivyo kwenda hija bwana si lazima kuwa na uwezo. Jambo muhimu zaidi nia na ikhlasi yako. Ukitia nia na ikhlasi, Mungu atakusaidia mpango wa kwenda hija utaupata, japo utashinda mashindano. Kuna mashindano ya kwenda hija, wewe utakuwa wa mwanzo, kwa sababu Lailatul Qadr si dua zote zinakubaliwa. Basi piga chuma, sema wewe Mwenyezi Mungu, mimi nataka kwenda hija na pesa sina. Mungu si mzee Asumani hivyo. Mungu anaweza akakupa, yani unachotaka Mungu anakupa ukiomba tu. Kwa hivyo swala la kwenda hija kila mtu ajitayarisha mwenye uwezo. Walillahi, Mwenyezi Mungu ameamrisha ala nasi, watu, hijjul baiti, uende ukahiji, man istataa ilaihi sabil, yule ambaye anaweza njia hiyo, Surati Al-Imran aya 97. Lakini na sisi vile vile wafanyakazi, tunafanya kazi, tunawekewa pesa zetu. Unachangiwa changiwa pesa, alafu baadaye unastaafu. Ukistaafu unaweza kama hujenda hija ukazitumia pesa zako kwenda hija. Utajiri hupati, maana Mungu hajakuandikia. Kwa hivyo hata ukipata hizo pesa zako siku mbili tatu, utaoa leo, utaongeza mke, utanunua gari, gari litakuwa bovu, maana hujui mambo ya magari. Utauzwa lile gari bovu, utapitwa mkenge, litaharibika mpaka pesa yako itakwisha na hija hujenda. Basi bora uende zako kwa hija, ukirudi utapata fadhila hizi zifuatazo. Kwanza, kule Maka kule, jitahidi sana uswali katika msikiti wa Maka. Swala moja pale mzee ni sawa sawa na swala 100,000 katika misikiti mingine. Ukipiga pale siku 10, 15 au 20, piga unavyoweza, nategemea ile taratibu za Maka zilivyo. Piga sana pale. Usilale, yani usikae katika mji wako, lala pale pale Maka. Na Madina swala moja ni sawa sana swala 1000. Wenzetu wamenufaika wale kweli kweli hasa. Yaani nawaonea choyo, lakini hakuna watu wavivu duniani kama wao. Siku za hija kazi yao sana kuuza chai. Wanauza chai na kufanya biashara. Unamuuliza ushahiji wewe? Bado mpaka inshallah, mpaka inshallah, inshallah mpaka nakufa ahiji. Hapa kwenda msikiti wa Maka pia hawendi. Unamkuta mtu kalala, yani misikiti mingine na msikiti wa Maka upo. Yaani natamani maana kesi ingelikuwa kuna zamu hasa kwenda kule Maka. Sasa ikawa kila nchi wanachaguliwa angalau tukaenda kuswali tu basi. Ukaenda kuswali siku mbili tatu alafu ukarudi ukapata mzigo wa swala. Abi Huraira radhiallahu anhu katika hadithi muttafaqu anasema kwamba baada ya imani na jihadi ibada bora kabisa ni hija, kwenda mtu kuhiji. Abu Huraira tena anasema katika hadithi tena muttafaqun alayhi kwamba yoyote yule atakayehiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hijatul mabrur, atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Abu Huraira tena anakuja kusema, sema hajjul mabrur laisa lahu jazaan illa aljanna, hija iliyokuwa imetimia sa kawaida sawa sawa haina malipo isipokuwa pepo.
Yaani ufunguo wa pepo unauzwa, jamani, ufunguo wa pepo huu watu hawautaki. Yaani hija nenda zako kahiji, uwezo wa kuhiji unao. Kulikuwa na rafiki yangu fulani, sitaki kumtaja jina lakini hii ni mafunzo kwa watu wengine. Yaani kila akiambiwa shehe mtania tania ushahidi, bado inshallah mwakani bwana, bado inshallah mwakani, lakini amekwenda kuhiji alhamdulillah. Hii mpaka matajiri pia wamekuwa mabakhili wa kuhiji. Sijui kwa sababu gani? Yaani mtu ana pesa mpaka basi, lakini kwenda kuhiji hahiji. Wengine nasikia wanaogopa, wanasema pesa zangu mimi kidogo mbaya mbaya. Wewe nenda tukahiji, bora uende ukahiji kwa hizo hizo pesa zako unazijua za korofi korofi kuliko kutokuhiji moja kwa moja. Ukiulizwa na Mwenyezi Mungu asema amekuhiji nilikwenda, japo hija yako haijakubaliwa. Kwani hii Ramadhani ukasema mimi bwana na madhambi mengi, bora nile mchana. Utakuwa fanya madhambi mengi, wewe funga, japo funga yako haikukubaliwa. Kukubaliwa na nini? Ya mambo ya Mungu. Sasa ukija kuuliza sema jukumu la funga mimi sina, mimi nilifunga. Kukubaliwa tena haikukubaliwa kwa sababu we muongo, msengenyaji, mpigaji story, unapiga mazungumzo ya upuzi puzi, unatizama mapicha mabaya mabaya, haikubaliwi funga yako, lakini funga. Kwa hivyo hija na watu wende, kwa sababu wanaohiji ni wageni wa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wageni wake wawili, wanaopigana jihadi na wanaokwenda kuhiji. Amewaita kwamba hawa ni wageni wangu, kama ilivyopokelewa katika Ibn Majah hadithi 2893 na ni hadithi sahihi. Kwa hivyo mada yetu ya leo tunamalizia, na nimegawa hii katika klipu tano. Klipu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na hii klipu ya tano ambayo unaisikia ni mada nini baada ya somo. Na tulizungumzia jambo la mwanzo ni istiqama, kwamba mtu mafunzo aliyopata Ramadhani aendelee nayo baada ya Ramadhani. Katika siku za Ramadhani zikimalizika, toa zakatul fitri, nenda kaswali katika uwanja wa kuswalia, nenda ukawatizame wagonjwa, na usije siku hiyo ukacheza ngoma, usije siku hiyo ukenda katika viwanja vya wanawake na wanaume viliochanganyika pamoja, kwa sababu shetani atakuzaini. Usije ukazini, usije ukalewa, usije ukafanya maasi. Na vile vile tuna haja, mara nyingi mambo yetu huwa tunalaumu viongozi wa juu, na hili si sahihi. Katika suala la Idi wa kulaumiwa ni planners, wale wanaopanga masuala haya ya Idi, sijui mabaraza, sijui ya nani hii, sijui ya wilaya, sijui ya mikoa, sijui kuna kitu hichi kinapanga ndo kinachotoa vibali vya ngoma. Watu wanakwenda wanaomba vibali. Mimi nafikiri kuna pahala wanapewa vibali. Jamani nyewe mnaotoa vibali vya ngoma, msitoe katika siku hii ya Idi ya mfunguo mosi na mfunguo tatu, msitoe, mnapata dhambi na nchi inaingia katika nakama na Mungu anaghadhibika. Mtatafuta sana maendeleo, wallahi billahi tallahi hamyapati. Muda kwamba naasiwa Mungu ovyo hadharani, hakuna maendeleo yatakayopatikana. Badilisheni rais, badilisheni nani, fanyeni maandamano, sijui fanyeni chama hichi, vyama vingi, vyama vidogo, maendeleo hayatopatikana katu katika nchi ya Unguja muda wa kwamba Mwenyezi Mungu anaasiwa. Hii mkae mkijua. Uko Marekani atapatikana maendeleo kwa sababu atatiwa motoni moja kwa moja. Kwa hivyo Mungu tena hiyo pepo yaona hapa hapa duniani. Watakuja kudai wale watu wasema kwamba tulifanya mambo mema sisi, tulisaidia, tutoa misaada ya malaria na chandarua cha malaria, na mimi nacho nimepata vitano. Nimegaiwa kimoja huku kwa Sheha, nikapewa chengine sijui kutoka wapi kutoka wapi, na vyandarua vingi, vyandarua vya msaada kutoka Marekani. Kwa hivyo wale Marekani wataendelea muda kama wanafanya maasi, lakini sisi muda kama tunaruhusu maasi siku ya Idi, maendeleo hayatopatikana. Pembe litapanda bei mpaka basi. Mtaweka mikakati nyie watu mnopanga mipango ya serikali. Na hii msilete lawama kwa rais, lawama ziko kwenu nyinyi mnaopanga mipango.
Mipango ya kwamba safari hii katika sikukuu ya Idi tunataka tuingize pesa. Tutaingiza vipi? Turuhusu bendi za miziki. Turuhusu vipi? Turuhusu mambo ya nani? Nyie kwenu mnatazama ile pesa tu. Hiyo pesa itasababisha mvua iwe kubwa, barabara zote zivurugike. Na hii barabara tunajenga ya juu, nayo vile vile ikiwa tunaendelea na maasi itavurugika hivyo hivyo kwa mvua. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi atukuasiwa. Na hayo maendeleo yote yataharibika muda wa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaasiwa tena siku ya Idi. Ingelikuwa siku nyingine, basi pia Mungu angesema sherehe zenu mngeulizwa kwingine. Lakini mpaka sherehe ya Idi bwana mnaruhusu ngoma. Jamani haifai hivyo. Ngoma msizipe vibali siku ya Idi. Kama mnaona mnatoa vibali basi angalau kwa dufu basi. Ngoma tena wanakuja kupiga watu ambao si Waislamu. Tushafanya mambo mema mchana, yani Ramadhani siku zote 30, kwa sababu safari hii watu wa falaki wanatuambia 30, Allahu a'lam. Lakini siku zote 30 tushafanya mema, alafu tunakuja kumwasi Mwenyezi Mungu kwa halaiki. Maasi ambayo Mwenyezi Mungu anaitia adabu nchi ni maasi ambayo yanafanywa kwa halaiki, kama haya yanafanywa katika siku ya Idi. Kuna mtu mmoja alikwenda katika kiwanja kimoja tu Bububu, akaenda akaokota kondom 60. Kiwanja kimoja watu wamezini 60, wamezini kwa kondom. Kuna viwanja vingapi Zanzibar? Watu wangapi wanazini? Watu wangapi wanalewa? Watu wangapi wanafanya liwatu? Kwa hivyo hilo ni jambo la kutizama kila mtu. Na wewe unaisikiliza hii mada, usende. Ukenda na utaulizwa, usije ukasema jukumu na wewe jukumu lako vile vile. Ku anfusakum wa ahlikum nara, wala mkeo usimpeleke. Wanawake jipambeni vizuri, ndo Idi. Tafuteni mahaludi, masumini, nguo zenu fanyeni zile zilikuwa fupi fupi zenye kubanabana, alkhasuli, alafu jitieni manukato mazuri baada salati magharibi pale, kwa ajili ya waume zenu, sio kwa ajili ya viwanja. Na ukijipamba vizuri hasa vizuri, umejipamba vizuri, umetia nani, hata imamu siku hiyo ataswalisha swala fupi ya Isha. Ya bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, atamaliza mpaka mwisho. Baadaye anatizama sura bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Hiyo ndio sura ilikuwa ndogo kabisa kabisa. Na siku nyingine siku hiyo atadua pia asahau, kwa sababu anajua kufanya matayarisho. Hiyo ndio Idi. Idi iko ndani baina mume na mke. Idi haiko katika viwanja. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuadhibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakapofanywa mambo matano katika jamii yoyote, halla alaiha albalau, wamejihalalishia balaa. Itakapodhihiri mambo ya kulaana, mambo ya laana, wanawake kuvaa masuruali, wanaume kuiga nguo za kike, zina, ulevi, kamari, na watakapoingiliana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, basi hapo itakuwa na kuenea kwa miziki, kuenea kwa miziki kwa watu wengi wanacheza miziki, na kuenea kwa ulevi, mabaa mengi kupita kiwango. Inapigwa hesabu kwamba tukiwa na baa hizi tutapata uchumi kiasi fulani. Wallahi billahi tallahi, uchumi haupatikani madhali nyewe Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatowapa, atawaziwilia. Na tuogope sana Mwenyezi Mungu asije akaghadhibika tukawa tumebadilika wenyewe kwa wenyewe. Nchi ngapi za Kiislamu sasa hivi Mungu atunusuru, wanapigana wao kwa wao. Sudani wale pale walikuwa na sheria ya Kiislamu, wakasema sheria ya Kiislamu haifai, piga teke. Na tunataka maendeleo, haya mmeyapata sasa hivi maendeleo. Mchana wa Ramadhani wanauana wenyewe kwa wenyewe. Ukiwauliza wanapigania nini hawajui. Lakini kosa lao wamemuasi Mungu. Kwa hivyo kumuasi Mungu katika siku za Ramadhani kunaweza kusababisha hata nchi kuingia katika nakama. Na napenda kuwanasihi watendaji wa sehemu mbalimbali za serikali wanaopanga hii mipango huku chini chini huku, sijui wilayani, sijui ndo wapi. Basi Ramadhani ikishamalizika, msitoe vibali vya ngoma kwa ajili ya sikukuu ya Idi, msitoe. Acheni sikukuu ya Idi iwe haina ngoma. Hebu tutizame itakuwaje. Tumezungumza vile vile saumu.
Saumu hii tunatakiwa tuendelee kufunga. Nafikiri nilisahau kidogo, lakini katika nani naikumbusha, saumu tunatakiwa tufunge, tuendelee baada ya Ramadhani. Kuna sita Shawwal, tutakuwa tumefunga mwaka mzima. Alafu vile vile tujitahidi kufunga siku tatu zozote zile kwa mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati, hakika katika pepo la ghurfan, kuna maghorofa. Hayo maghorofa kwa ajili ya watu wafuatao: liman ataba alkalam, wanaozungumza mazungumzo mazuri, wa at'amu at'am, wanalisha chakula, wa adama siyam, wanadumisha kufunga, wasalli lillahi billaili wan nasu niyam, na wanaswali usiku watu wamelala. Na swala la swala tumesema kwamba baada ya tarawehe kumalizika tujitahidi kuswali usiku angalau mara moja kwa wiki. Pia tulisema kwamba tujitahidi tena kusoma Qur'an angalau tupate juzuu moja kwa siku baada ya Ramadhani. Alafu kutoa sadaka, tujitahidi kuwalisha maskini na watu hao mjini wanaofanya kazi, ni vizuri wakaweka katika mshahara wao kiwango maalum. Sasa hivi mshahara umepanda alhamdulillah kwa asilimia kubwa. Basi eka sadaka, peleka nyumbani kwako, wazee wako, jamaa zako, peleka msikitini, angalau saidia umeme basi wa msikiti. Mpaka misikiti umeme, yani katika watu wanaodaiwa umeme hakuna kama misikiti. Yani hao wana madeni ya umeme kweli kweli, hawajakatiwa tu, kwa sababu watu wa kule wanasema kata msikiti tena, kata msikiti umeme. Sasa tujitahidini, tusaidie vyuo, tusaidie taasisi za Kiislamu hizi. Hakuna mtu atakayesaidia. Usifikiri tu kwamba msaada lazima atoke Mwarabu, na wewe Mwarabu vile vile, sababu Mwarabu kwa na Mungu na wewe muombe na Mungu. Toa msaada na wewe. Kuna mtu mmoja alikuja hapa hapa maeneo haya kwa si hatari, lakini maeneo haya haya akaja baadaye akaambiwa atoe msaada wa msikiti. Akazunguka akazitizama nyumba, kila pale pana geti, pana nyumba horofa, pana geti, pana nyumba horofa, pana geti. Alikuwa hana horofa na nyumba yake nzuri nzuri. Akasema hii hao wote nani hao? Akauliza Waislamu. Akasema basi waambieni wote hao wajenge msikiti. Hivi msikiti washinde, nyumba zao ndo nzuri zaidi kuliko msikiti. Wao wana nyumba nzuri, msikiti ndo mbovu. Wanategemea Mwarabu. Ah, sitoi. Kwa hivyo mambo mengine tusisubiri Waarabu. Watu wakikusanyika misikiti mitatu, minne, mitano, wallahi wanachimba kisima. Kwani kisima gharama kiasi gani? Mpaka aje Mwarabu au mpaka aje sijui nani hii mtu wa Uturuki. Asema tunamsubiri Mturuki achimbe kisima. Hebu changeni nyie. Watu nyote mkichanga mtakosa kweli kuchimba kisima? Kila mtu shilingi, kila mtu shilingi, na kila mtu atahesabiwa kama amechimba kisima. Tuwe na utaratibu wa shilingi 100. Sasa hivi kumbe shilingi haiko. Shilingi 100, kila mtu shilingi 100. Ukipita upatwa shilingi 100 watu wote wa Mombasa, basi watachimba visima vingi sana na misikiti watafanya mingi sana. Na mimi nashauri japo kwa mufti afikirie kuanzisha mfuko unaitwa mfuko wa maendeleo ya Kiislamu. Salamu hizi najua zitamfika mufti, kwa sababu hii klipu nimerekodi kwa mtu wa mufti na ninampelekea, na hii kampelekee mheshimiwa mufti kwamba Zanzibar tuna haja ya kuanzisha mfuko wa maendeleo ya Kiislamu. Mfuko huo utakuwa kazi yake nini? Japo shilingi 100 100, elfu elfu watu wanachanga kila mwezi. Kazi yetu kujenga misikiti, kujenga madrasa, kuchimba visima na kushughulikia mambo ya dini. Akhera sote tutahesabiwa tumejenga msikiti, japo kila mtu katoa tofali tofali. Maana tukifika Mungu naye anatujua, wewe amenijenga msikiti, na wewe na mimi msikiti wote watumia mjenga mmoja, kwa sababu sote tulikuwa maskini. Haya, wape watie peponi. Haya, pepo itakuwa rahisi. Na ikiwa sisi wenyewe tutaanzisha mfuko wetu wa maendeleo ya Kiislamu, tukauanzisha sisi, na misaada itakuja. Leo mahali tunasubiri mpaka yatoke wapi huko kwa wafadhili. Hivi kweli sisi tunashindwa kuwasaidia watu 50 wakaoa kweli? Kama tungekuwa na mfuko wetu wa maendeleo ya Kiislamu, tunasema kwamba kila mtu achangie, tunahamasisha mle. Tunahamasisha maofisini wenzetu, sikilizeni bwana, hizi nchi mnazosema nchi za Kikristo wanakatwa kwenye mshahara. Kila mfanyakazi anakatwa kwenye mshahara kuchangia maendeleo ya kanisa. Tusipotoa mishahara yetu kuchangia maendeleo ya Kiislamu, Waislamu tutakuwa nyuma maisha yetu. Na kwa sababu hatukupata funzo, hatujapata funzo la saumu. Hii saumu hatukuleta tende msikitini wala maji. Lakini basi ikimalizika saumu tutoe sadaka kwa ajili ya Allah. Alafu vile vile wenye uwezo waende hija.
Kwenda hija ni jambo muhimu kwa kila mwenye uwezo, sio muhimu, ni lazima kwa watu ambao wana uwezo wa kwenda hija. Tukifanya mambo hayo, basi tutakuwa tumenufaika na hii saum, tutakuwa tumefanya mambo ambayo yatatusaidia kuendeleza la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Naona nimezungumza mambo mengi. Hii mkisikia nazungumza kwa sauti, sauti yangu tume kubwa, wanahimiza tu, sio kama ndo nasema hii Sheikh leo amekuwa mkali. Kila mtu ana sauti yake, sauti yangu kubwa kidogo. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kutokana na umahiri na uzuri wake sita.